RIHANNA au Bad Girl Riri amefanya show moja kubwa sana ambayo karibia vitu vingi ambavyo vilifanyika kwenye ile show vinazungumziwa sana mtandaoni. Moja kati ya kitu ambacho kimetrend sana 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 kilichotokea kwenye show ya RIHANNA ni pamoja na huyu mkalimani wa lugha kwenye show yake ya Super Bowl kwa mwaka 2023. Achana na ile kusema kwamba ni mjamzito, ile kuonyesha ujauzito wake. Kuna huyu mkalimani wake sasa. Huyu mkalimani wa lugha za ishara anayefahamika kwa jina la Justina Miles, ambaye alikuwa akifanya kazi yake kwenye onyesho la Bad Girl Riri la kwenye fainali za Super Bowl kwa mwaka 2023. Amejizolea umaarufu mkubwa sana mtandaoni kupitia clips mbalimbali zinazomuonyesha akiwa na mzuka mkubwa kweli kweli katika ufanyaji wa kazi yake. Unajua yeye ni yule ambaye anaonyesha lugha kwa ishara. Yaani kama kuna kiziwi ambaye yupo kwenye show pale au yuko nyumbani anaangalia TV, basi akiona zile ishara anakuwa anajua, sasa hivi RIHANNA anaenda na umbrella sasa hivi. Sasa hivi anaenda na work. Sasa hivi anaenda na ngoma gani nyingine aliimba jana? Be You Better Have My Money. Yeah, na ngoma nyingine. Yaani akiona mikono tu anakuwa anaelewa. Sasa huyu dada ana mizuka ajabu hujawahi kuona. So ametrend sana sana sana. Kama ukipita kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Rick Media, utaona pale tumekuwekea pale, utaona jinsi gani alivyo mzuka na kazi yake. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ndo BINTI Jerry, alafu nakuja kukupa hii story. Nimemtafuta huyu dada Justina. Justina ni nani? So nikakutana na maelezo yanayomuelezea Justina. Justina bana, Justina Miles yana umri wa miaka 20 tu. Huyu ni mzaliwa wa Philadelphia. Yeye ni mwanafunzi wa uuguzi katika chuo kikuu cha Ball State, Maryland, ambapo ni chuo au chuo kikuu cha kihistoria. Lakini pia Miles amekuwa na matatizo ya kusikia tangu akiwa mtoto. Mama yake pia ni kiziwi na wengi wa familia yake wana watu wa, I mean, ni watu wenye uwezo mchanganyiko wa kusikia. Yaani kuna wengine anasikia kidogo, wengine ndo hawasikii kabisa, unajua zile. So hii nafikiri imemfanya Justina kuweza sasa kujikita kusomea hayo mambo ya lugha, lugha za ishara, unajua. Lakini pia kama wewe ni mtumiaji mzuri wa TikTok, Justina alipata umaarufu mkubwa sana kupitia challenge ya Crush on You, ambayo ngoma yake, I mean, video yake ilienda viral sana, yani ilisambaa sana sana kwenye jukwaa la TikTok. Hii ilikuwa ni mwaka 2020. Video hiyo ilisambaa sana ikimwonyesha Justina akiuenzi wimbo wa rapper Lil Kim wa mwaka 1997 unaitwa Crush on You. It's like mimi naongea na Michael B. Jordan, like Crush on you Michael. That's it. Kwa lugha nyepesi mimi nataka nikwambie kwamba penda unachokifanya na ukikifanya kifanye kwa mapenzi yote. Hiyo ndio njia pekee ya kufanikiwa ndugu yangu. Justina ukimwona hilo vibe kama unavyomuona hapo kwenye video, vibe fulani heavy. Yani sijui unaelewa. Yani anacheza, yani ana enjoy sana. Mwanangu, penda sana unachokifanya kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kufanikiwa. Sio mpaka usukumwe, sijui tunaelewa. Ana. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Natamani kujua wewe umependa clip ipi ya Justina? Kama umekutana nazo mtandaoni, clip ya ngoma gani ambayo alikuwa na perform ukasema man, I love this girl. Mimi, I don't know. Mimi nimependa zote bana. Oh, mimi naitwa Sarafina Jerry. Ndio, mimi ni Binto Jerry. Instagram Sarafina Jerry Official. And just like that, God bless you. Bye bye. Kiss kiss.